This is BM TV online channel.
Mi naitwa Madaha Robert, ni diwani wa kata ya Chifunfu. Upande wa elimu kuna miradi mingi. Kwanza kabisa tunakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyoingia madarakani aliahidi elimu bila malipo. Kwa hiyo ile ni fedha nyingi ambayo imekuja tokea mwaka 2016 mpaka sasa, ni fedha nyingi ambayo inakuja kwenye shule za msingi na sekondari. Lakini kwenye miradi ya maendeleo upande wa shule za msingi tumejenga nyumba za walimu sekondari, tumejenga vyumba vya madarasa visivyopungua vitatu pale sekondari, tumejenga maabara mbili pale sekondari. Kwa hiyo mpaka sasa tunayo miradi kwa upande wa sekondari. Tukija shule za msingi, kuna kisiwa chetu kimoja kilikuwa hakina shule, tumejenga kule, tumeletewa fedha, tumejenga kule kisiwa cha Chitandele, saizi kina shule. Lakini tumepata ufadhili wa Good Neighbors, wametujengea nyumba ya walimu pale kisiwa cha Chitandele. Kwa hiyo tuna miradi ambayo ile inaendelea na inaelekea sasa shule yetu ile kufunguliwa. Upande wa shule ya msingi Chifunfu, nazungumzia hapa tulipo, tumejengewa pale kituo cha watoto wenye mahitaji maalum na watu wa Good Neighbors. Wametujengea vyumba viwili vya madarasa pale, tumejengewa vyoo matundu 8 pale, ambayo mpaka sasa kituo kile kimeanza na serikali tayari imeanza kutuletea fedha ya chakula pale kwa maana ya ruzuku. Ukija Bugumbikiso pale, watu wa Good Neighbor wametuwezekea vyumba viwili, wametuletea madawati 100 mpaka sasa yanatumika pale, na sisi wananchi mpaka sasa tumejenga vyumba vitatu vya madarasa pale ambavyo tunasubiri kuwezeka. Kwa hiyo ni shughuli nyingi sana ambazo zinaendelea. Ukija shule ya msingi Lukumbi, leo serikali wametuletea fedha milioni 25 pale ya nyumba ya mwalimu, lakini tumejenga nyumba moja ya mwalimu na nyumba nyingine tumeezeka. Kwa hiyo tunatarajia na yenyewe kuikamilisha. Ni fedha ya serikali kuu ambayo imeletwa pale. Kwa hiyo tunayo miradi ambayo inaendelea kwenye kata yetu ya Chifunfu. Ukija upande wa idara ya afya, tumeboresha pale zahanati yetu, tumepata fedha. Mara ya kwanza tuliletewa fedha pale tukakarabati milioni 20, lakini wamekuja wafadhili watu wa Aga Khan Foundation wametujengea jengo pale la mama na mtoto ambalo mpaka sasa limekamilika na vitanda tayari vya kujifungulia wakina mama na vya kuwapumzisha tayari vimesha kuja kwenye jengo lile. Kwa hiyo tunaendelea vizuri mpaka sasa. Sisi kwenye kijiji cha ambacho hakina zahanati ni kijiji cha Nyakahako na Lukumbi, lakini sisi maboma yale tulishayakamilisha toka mwaka 2013 tumekamilisha maboma. Kwa hiyo tumeendelea kuwa tunaweka kwenye bajeti. Bajeti kuna kupata fedha au usipate fedha. Kwa hiyo tumeendelea kuomba wafadhili mbalimbali angalau tuweze kupata mabati ya kuweza kuwezekea zile zahanati. Na mkuu wa mkoa alishawahi kuja hapa akatuahidi mabati 300 kwa ajili ya kuwezeka zahanati ya kijiji cha Nyakahako na kijiji cha Lukumbi. Kwa hiyo yote hiyo ni kwa sababu wananchi walishatimiza jukumu lao kama kujenga maboma. Kwa hiyo kilichokuwa kimebakia pale ni serikali yetu ituletee fedha. Lakini kadiri tunavyoweka bajeti na mwaka huu iko kwenye bajeti, hatujui kwamba tunaweza tukapata fedha au tusipate. Lakini naamini kwa serikali hii yawezekana tukapata fedha ya kuwezeka zahanati zile na kukamilisha ili kusudi zikaweza kuanza. Kuna mradi mkubwa wa maji ambao watu wa wizara walishapita huku, ambao nadhani mnaufahamu, unazunguka Ziwa Victoria. Ni vijiji ambavyo vinazungukwa na Ziwa Victoria. Kwa hiyo kwenye halmashauri yetu tunavyo vijiji kama 26 na kata ya Chifunfu ikiwemo. Kwa hiyo tuna mradi mkubwa wa maji ambao unatekelezwa na wizara. Lakini sio huo tu, mpaka sasa ninavyozungumza hapa kuna visima vyetu vya maji ambavyo sasa mamlaka ya maji vijijini wamekuja na mfumo mmoja. Kisima chetu kinatoa maji lita 22,000 kwa saa. Kwa hiyo wamekuja na mpango wa kutengeneza kuleta pampu ya sola pale ili kusudi kisima kile kiweze kusambaza maji kwa njia ya bomba. Kwa hiyo na mpaka sasa hivi Wako pale wataalamu wanafanya water test kwenye kisima. Jana walifungua pampu na mpaka saa hizi gari ya compressor imeshafika pale, wanajaribu sasa kuangalia, lakini miradi ya maji inatekelezwa kwa kiwango kikubwa. Swala la barabara, miundombinu yetu ninyi wenyewe ni shahidi, ni kwa sababu ya neema ya mvua, ni mahali pengi, ni sehemu nyingi ya nchi ambapo miundombinu imeharibika na ama imekatika, hakuna mawasiliano sehemu na sehemu, ikiwemo kata ya Chifunfu. Tumekuwa na changamoto sana kwa kipindi hiki cha mvua. Barabara yetu hii kubwa ya kwenda Kamanga Mwanza imekuwa na changamoto kwa kweli, inapitika kwa shida kwa kipindi hiki cha mvua, lakini tumekuwa tukizibaziba kulingana na maeneo yenyewe korofi. Mkurugenzi amekuwa akiweka mawe na wadau wenyewe hapa wa samaki wanaofanya biashara hiyo wamekuwa wakijitolea wao wenyewe fedha zao mfukoni wakifanya hiyo kazi ya barabara. Lakini hiyo yote ni kwa sababu ya hali halisi ya mazingira yaliyokuwepo ya nchi yetu. Kama mnavyoona kina cha Ziwa Victoria kimeongezeka, maji yameongezeka, kwa hiyo imekuwepo changamoto ya namna hii.
Hii barabara ni TANROADS?
Hii barabara yetu ni TARURA, inatekelezwa kwa TARURA. Ndugu mwandishi wa habari, yapo mengi, lakini wewe kiongozi huwezi ukayaona yote, lakini unapotekeleza hili unatekeleza hili. Mimi nina kipindi cha miaka 10 sasa inaenda kukamilika nikiwa diwani kwenye kata hii. Nimekuta yapo mengi hayakuwepo, ikiwepo sekondari. Ni kata ambayo haikuwa na sekondari. Nimekuta shule 3 za msingi, lakini leo tuna shule 4, tunaenda kufungua shule ya 5. Lakini vile vile shule 5 hizo za msingi vile vile hazijatosheleza. Kwa hiyo tunahitaji kuendelea kuwa na shule nyingi za msingi. Kuna barabara ilikuwa inapitika barabara moja tu, lakini tumefungua barabara zingine ambazo zipo kwenye kata hii. Tumeunganisha kijiji na kijiji, kulikuwa hakuna mawasiliano, kijiji cha Lukumbi na kijiji cha Chifunfu kulikuwa hakuna mawasiliano, lakini leo barabara zilishatengenezwa mpaka Lukumbi kule ambapo kinajengwa chuo saizi kule. Kuna mawasiliano ambayo mtu huwezi kukwama kwamba unahitaji kwenda Lukumbi ukakwama, ama unahitaji kwenda Nyakaako upite Ngoma Mtimba ukakwama. Ni barabara ambazo zinapitika kwa muda wote, labda ni kipindi hiki kifupi ambacho tumepata neema ya mvua ndo hazipitiki, lakini na zenyewe ni sehemu na sehemu.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.